Yuboxtv.
Mwaka 2024 tunauanza kwa trip ya nje ya nchi. Pengine tuambie nini ambacho kilitupeleka South Africa, waeleze wa Tanzania ambao hawafahamu kilichokupeleka Afrika Kusini.
Cha kwanza ilikuwa one of the club from South Africa ilinivite kwa ajili ya ku on birthday yangu, kwa sababu birthday yangu ilikuwa tarehe 23 mwezi huu wa kwanza. So wakanihitaji kama special appearance, ila ni club ambao wanaingia wabongo, wa Nigeria na wa South wenyewe. So ilienda kwa ajili hiyo, lakini nikaona huu ndio chance pekee ya kwenda kufanya na vitu vyangu vingine, kushuti na vitu vingine vya kimuziki yani.
Okay, so pengine tumeenda kukamilisha baadhi ya videos ambazo tulikuwa tumezifanya na wasanii wa South Africa, lakini pia kuna project mpya ambazo tumezifanya pia.
Yes, nyingi sana, kwa sababu kitu ambacho kimenishangaza kingine, baada ya kufika pale pia wameniinvite studio nyingi sana, karibia studio zote za pale South Africa nimeenda, wameniinvite kwa ajili ya ku share na idea, na ni watu kumbe ambao walikuwa wananifahamu pia.
Okay, official kabisa ulikuwa sehemu gani? Ulikuwa Pretoria, Durban au wapi?
Niko Joburg, yeah, karibu na opposite na Mall Africa.
Okay. Joburg. Bwana bwana.
Yes,
Okay.
Sawa.
huko Ushuani kabisa.
Okay,
Yaani huku ni Masaki ya kule.
okay, tuambie, unajua tumezoea kumwona Chino akiitwa kwenye mashows sometimes kama show sio za Dar es Salaam basi utamwona Chino mwenyewe anakula pipa anaenda safari ya mbali South Africa, cost ni kubwa sana. Pengine uliitwa wewe peke yako ukamwona na crew yako kwa ujumla. Ni wewe mwenyewe ilikuwa ni machaguzi yako au crew yako pia ipo katika listi kwamba ukini book mimi basi hakikisha na wengine kina Papi nao lazima waende?
Actually watu ambao unafanya nao kazi wanajua ukimbook Chino lazima kuna timu yake, na hiyo ndio inakamilisha burudani ambayo unahitaji ikiwa kamili. So kuna baadhi ya vitu nilivigharamia mwenyewe na kuna baadhi ya vitu waligharamia wao kabisa.
Okay. Sasa umezunguka kwenye baadhi ya club kama ulivyosema. Tuambie kuhusiana na mziki wa Chino Wanaman kule South Africa. So far huwa tunasikiaga bana nyimbo zenu zinafanya vizuri sana South Africa. Tuambie kuhusiana na feedback ikoje kuhusiana na muziki wako.
Feedback ya muziki wangu kidogo inafanya vizuri, na ndio maana umeona nimeweza kupata hadi nafasi, lakini pia brother pia baadhi ya brother zetu pia ngoma zao pia nazo zinafaa vizuri baadhi ya club kule. Ila cha zaidi nilichojifunza na kukiona kwamba wenzetu wanasupport sana vitu vyao. Yaani kule ukidili, hata kama kuna mwenyeji hapa ambaye aliwahi kufika nje ya nchi kidogo, wenzetu kila ukisweep hivi unakutana tu na miziki yao, na wachagui msanii mdogo msanii mkubwa, wao ni wao wanadili na muziki tu na entertainment. Nafikiri hiyo ni inawalipa kuweza kuwafanya mpaka unajua, mfano kama mimi ni kijana ambaye nyinyi wenyewe ndio mmenisaidia mpaka nimefika hapo. Hakuna mtu anaweza kuwazidi nguvu media au hizi blog zenu ambazo zinafanya kazi. Nyinyi mnaweza kumfanya mtu yoyote akawa level yoyote ile. So mimi mfano mmenisaidia nimefika hapa. Kuna baadhi ya brothers najua huyu brother Ricky, brother nani ndio alonisaidia mimi nikiwa sina kitu kabisa. For real, au sio bwana? Leo niko hapa. So na vitu ambavyo pia nafikiria navyozidi kufanikiwa nawaza da lazima nitajitahidi nifanye kitu fulani brother Roger au brother Ricky, kwa sababu najua waliponitoka, au brother fulani kwa sababu najua walipofanyaje waliponitoa. Kwa hiyo ile kule pia inawalipa sana kwa kuwapush wasanii wadogo bila kuangalia wadogo wala mkubwa. Wale wanakuwa kama wasanii wao ambao wanawatengeneza wenyewe media, au sio bwana? Kwa hiyo inafika hatua wale watu wanavyokuwa wanajua watu gani ambao wamenifanya nimefika hapa. Ndio maana ukuta kule ma presenter na ma DJ wamekuwa matajiri kuliko wasanii, kwa sababu wanawasaidia wale watu. So hicho ndio ambacho kingine nimejifunza, wanaua yani kujisupport wenyewe kwa wenyewe sana kuhusu vitu vyao sana.
Okay, Chino, tumekufahamu sana kwenye amapiano, lakini ulitusichia kidogo na Stamina hapo, tukaenda kwenye muziki mwingine ambapo uliprove watu kwamba jamani, mimi sifanyi amapiano peke yake. Umeenda South Africa, umesema pia umekamilisha baadhi ya videos pamoja na project mpya. Tumedeal na wasanii wale wale wa amapiano au kidogo tume switch pia na kwenye muziki mwingine kutafuta wasanii wengine ambao wanaimba lese kama hip hop au aina nyingine ya muziki?
Kiukweli sio muongo, mimi nimedeal na amapiano kwa sababu amapiano ndo muziki pekee ambao unaweza kukurahisisha kufika international kwa sasa hivi.
Ukiangalia hata SHUU ni nyimbo ambayo imehiti duniani sasa hivi. Karibia nyimbo zote kubwa zilizohiti duniani ni ya amapiano. Na haijalishi ukiwa hata mdogo au mkubwa, nyimbo yako inaweza kaondoka tukiwa amapiano, kaondoka duniani kote. Kwa hiyo nimefanya huo muziki kwa target ya kuondoka na kupata nafasi hizo sehemu. Na nafikiri kwa sababu ni muziki ambao haufanywi na kila sehemu, ni mgumu kuufanya ukawaiti ukaiti, ni mgumu, sio kila mtu anaofanya. Lakini miziki mingine Jamaica kuna marapa sijui wapi, kwa hiyo kuna watu ambao wametuzidi kila kitu zaidi, kuanzia production mpaka kila kitu ambao wanafanya. Na nikisema na mimi niendelee kufanya huko kwa kutaka kulenga huko, siwezi kutoboa.
Umefanya.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.